Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayo dhamira ya dhati ya kuboresha mazingira ya biashara nchini na kuwezesha taasisi za serikali kuwa na mifumo inayosimama na inayoweza kupunguza gharama za kibiashara zisizo za lazima na kuondoa utitiri wa tozo. Hayo yamesemwa hii leo jijini Dar es Salaam akifunga maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa Sabasaba.
Ni dhahiri kwamba maonyesho haya yamefanikiwa sana na yalikuwa ya kuvutia. Tumeshuhudia maendeleo makubwa ya maboresho ya uwanja ukilinganisha na miaka iliyopita, lakini pia tumeshuhudia kuwepo kwa bidhaa nyingi na zenye ubora kutoka kwa waonyeshaji wa ndani na nje ya nchi. Natumia fursa hii kuziomba taasisi zetu nyingine zinazosimamia biashara kuhakikisha zinaondoa urasimu na kuwezesha biashara zaidi. Kwenye hili tutahakikisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunashirikiana katika kuhamasisha ukuaji wa biashara na uwekezaji kwa kufanyia kazi maoni ya wafanyabiashara nchini. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunayo dhamira ya dhati ya kuboresha zaidi mazingira ya biashara nchini kwa kuwezesha taasisi za serikali kuwa na mifumo inayosomana inayoweza kupunguza gharama za biashara zisizo za lazima na kuondoa utitiri wa tozo. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka kwamba maonyesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam kwa mwaka huu 2023 yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa upande wake mwenyekiti wa Sabasaba na nanenae Kitaifa JKT Kanali Shija Lupi akizungumza na waandishi wa habari amesema maonyesho hayo yamekuwa na tija kwa jeshi la kujenga taifa. Sambamba na hilo wameibuka kuwa washindi na kuchukua tuzo. Tuzo hizo zimekabidhiwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Naitwa Kanali Shija Lupi, mwenyekiti wa maonyesho ya Sabasaba na nanenae kitaifa kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Ni kweli tulikuwa kwenye maonyesho ya Sabasaba ambayo yameanza tarehe 28 na kumalizika leo tarehe 13. Maonyesho haya yamekuwa na tija kwa Jeshi la Kujenga Taifa kwa sababu tayari tumechukua vikombe vitatu muhimu. Kwanza tumekuwa washindi wa jumla kwa namba 3, lakini tumekuwa washindi wa kwanza kwa interior design pamoja na furniture. Tumekuwa washindi wa kwanza pia katika kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo sisi kwetu ni tija sana. Yote hii ni kutokana na kwamba tunatekeleza maagizo ya wakuu wetu ambao wanatuagiza kufanya. Hizi ni jitihada kubwa zinazofanywa na wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja General Rajabu Nduku Mabere, kwa kusisitiza umuhimu wa kilimo pamoja na biashara, kufanya biashara kulingana na shirika letu la Suma JKT linavyoweza kutekeleza mahitaji. Kwa kweli tumefikia kiwango ambacho sasa tumekuwa hatuwezekani tena, kwa sababu kwa bidhaa zetu ni bora sana. Ndiyo maana tumeshinda na tumekuwa washindi. Tunaomba Watanzania wenzetu wote watuunge mkono kwamba bidhaa zinazozalishwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake na kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Suma JKT ni bora na zina thamani. Ndio maana hata kwenye mashindano tunaonekana wa kwanza. Tuungeni mikono tuweze kufanya kazi, tuweze kutekeleza wajibu wa kulijenga taifa. Asante sana.
Leo hapo tuna furaha kubwa, tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba, maonyesho ya kimataifa. Leo hapo tumepewa tuzo namba 1 katika kategori ya trucks na mashine. Tunashukuru sana, safari hii tumeona na uongezo wa watu kuja Sabasaba na maonyesho yameendelea kuwa. Tunawashukuru wa viongozi waliofanya hii kazi. Sisi hapa tupo hapa kama washiriki na wadau katika sekta hii. Tumekuja na mitambo na mashine iliyokuwepo hapa, tunazileta kwa bei nafuu, na uzuri wake ni kwamba tunatoa vipuri na after sales service iliyokuwepo inaweza kumsaidia mteja wetu kuwa na gari yake kwa muda mrefu kwa bei nafuu na Quality ya hali ya juu. Ushindi huu unatupa nguvu sana na inatupa hamasa kwa ajili ya kujiendeleza. Mwaka wa fedha wa serikali ndio umeanza huu, na tunategemea wakandarasi tuwe karibu nao, watu waliokopa wanajenga nchi. Sisi basi tutakuwa tukimaliza hapa tunaingia site, tutakuwa tunakuja migodini, machimboni, na kwa watu waliokopa wanajenga nchi yetu kwa ukaribu sana. Tutakuwa tunaleta mashini iliyokopo ya kisasa kwa bei nafuu, na ofa iliyokuwepo tutakuwa tunatoa ni kwamba tutakuwa tunafanya free inspection kwa magari zote iliyokopo zitakuwepo barabarani wakati tunatembelea. Asanteni sana.